Mzee Magembe amepambana kulitengeneza kanisa, anapiga kelele peke yake, anapiga kelele ndani ya TAG, anasema tumepotea, turejee matengenezo. Anamwambia Askofu Mtoka Mbali, uko wapi vijana? TAG mko wapi? Injili ya matengenezo haipo. Injili ni kuanzia kwa nje mpaka ndani. Anasema Askofu Magembe, miziki ya kidunia inapigwa pale, sukusi za kidunia zinapigwa TAG, singeli zinaingia TAG, hip hop zinaingia TAG, mambo yote ya kiulimwengu. Kanisa la TAG limezoa, na hii ni kutokana na uongozi wa TAG ambao umeshikiliwa kwenye ngazi za juu. Hakuna anayeona haya kwa sababu aliyeko juu yuko kwenye mfumo ule ule wa kiulimwengu. Yeye anaona huku ndio sahihi, lakini tazama, mzee Magembe mchungaji huyu amekubali kuonekana mjinga, na sasa kanisa la TAG limeamua kutaka kumwondoa katika mfumo wa Injili. Kuna kipigo cha Bwana siku ya mwisho kama hautakubali kusimama kulionya kanisa la TAG juu ya mienendo na matendo ya ulimwengu ya kidunia, mavazi, mambo ya mapambo ya kikaba, njia mbalimbali. Nataka kusema na kanisa la TAG tena kupitia jambo ambalo linaendelea juu ya mashambulizi yanayoendelea kwa askofu, kwa mchungaji Magembe. Kuna pigo Bwana ataliachilia katika kanisa la TAG kama kutakuwa hakuna mabadiliko, kama kutakuwepo na misingi Bwana anayotaka kuirejesha. Alikuwepo amesimama huyu mzee katika kanisa la TAG, anarudisha matengenezo, lakini mnataka kumfanyia firigisu. Kwa sababu gani? Hataki kuhubiri sawa na vile mnavyotaka, hataki kupapasa, hataki kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Anaisema injili ya mitume, anasema injili ya Yesu. Kwa hiyo ndio maana mnatafuta njia ya kumporomoa, njia ya kumchafua. Ninapaza na kusema, Askofu Mtoka Mbali, wewe unayo sauti. Kama unajua kwamba uongozi wako wewe ndio mwenye mamlaka katika kanisa la TAG, mtazame vizuri huyu mzee, na kama utaruhusu mzee huyu ashambuliwe na wewe uko hapo hautoi tamko, kuna hatari katika uongozi wa kanisa lako la TAG. Kuna hatari ya anguko, hatari ya hasira ya Bwana juu ya mpako wa mafuta Magembe. Ametumika kwa namna ya kipekee, kajitoa, kaenda kinyume na kanisa, kaenda kinyume na kanisa ambalo linapeleka watu kuzimu. Amesema lazima tutengeneze kanisa, tutengeneze. Amepiga kelele. Leo hii hapa mnamuona hafai, leo hii hapa mnataka kumuondoa, leo hii hapa mnataka kumgeuza, leo hii hapa mnamuona kwamba anahubiri kinyume na ninyi. Kuna firigisu hizo, hakuna kitu kingine. Vyote hivyo ambavyo mtoto wake Magembe amelalamika, anavyojaribu kusema sijui mnampelekea barua, sijui mnafanya nini, hakuna kitu kingine, ni kwa sababu ya misingi na misimamo ya Magembe. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza tu nikusalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wako Mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu tena ametupatia neema tupate kuumega mkate wa uzima. Sasa natamani tuombe pamoja ili twende tukaumege tena mkate wa uzima. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako uliyotupa mpaka dakika hizi na majira haya tunapumua. Baba, tunapoenda kuumega mkate wako kwa ajili ya kufundishana na kukumbushana kwa ajili ya maandalizi ya uzima wa milele, endelea kuwa pamoja nasi. Tumie kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema katika Mathayo 10 na ule mstari wa 22, maandiko matakatifu yanasema, nanyi mtachukiwa na watu wote na kwa ajili ya jina langu, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Wakiwatesa katika mji mmoja, kimbilieni mji mwingine, kwa maana nawaambieni, hakika hamtamaliza kuipitia miji yote ya Israeli kabla mwana wa Adamu hajafika. Narudia tena, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Mstari wa 23, wakiwatesa katika mji mmoja, kimbilieni mji mwingine, kwa maana nawaambieni, hakika hamtamaliza kuipitia miji yote ya Israeli kabla mwana wa Adamu hajafika. Nisikilize mtu wa Mungu, Yesu anatabiri habari ya mateso ya watakatifu, kuchukiwa na watu walioipenda dunia hii, kuchukiwa na watu ambao wamekataa kweli ya Mungu, kuwachukia watu ambao wamekubali kuishi kwa ajili ya matakwa ya Kristo, wamekubali kuishi kwa ajili ya Kristo. Maana yake neno la Mungu linazungumza ya kwamba yeye mwenyewe Yesu anawaambia wanafunzi wake kabla hajapaa kwenda mbinguni, anasema sikilizeni, majira haya nawaacha, mtachukiwa na watu wengi kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya kusema ukweli ambao nimewapatia watu ambao mtakaosimamia Biblia. Ulimwengu utawachukia, makanisa yatawachukia, wachungaji wenzenu watawachukia, walokole wanaojifanya walokole watawachukia, waimbaji wanaojifanya waimbaji watawachukia, kwa sababu ya ukweli nilioachia. Mtachukiwa na watu mbalimbali, watawatesa, watawashitaki, watawafanyia firigisu ili kusudi kuwaua ama kuwaondoshea furaha yenu. Yesu akatabiri maneno hayo. Lakini Yesu akasema, hakika nawaambieni, hamtaenda mkazunguka dunia yote mkikimbia huku na kule kabla mimi mwenyewe sijaja. Yesu anasema mateso yataendelea sana. Mateso japokuwa yatakuwa ni ya muda mrefu, lakini nataka nikwambie hamtafika hatua mpaka mkakata tamaa mimi kabla sijarudi. Manake pamoja na kwamba mtapitia shida na dhoruba, lakini aminini na kwamba katikati ya dhoruba mtakazozipitia, katikati ya mateso mtakayopitia, ndipo mimi nitakuja. Nikija nina hasira yangu kwa ajili ya kuwaokoa na kuwapeleka katika uzima wa milele. Nitawanyakua na kuwapeleka uzima wa milele. Nitawatetea na kuwapeleka uzima wa milele. Mimi nitakuja tena kuleta amani katika dunia. Nanyi mtakuwa watoto wangu, nanyi mtakuwa wanangu, nanyi mtakuwa kwangu, mtaniabudu katika kweli yote na roho, mtakuwa kwangu. Yesu anaahidi maneno haya akiwaambia wanafunzi kabla hajapaa. Upo unabii ambao unajirudia na unabii ambao hautajirudia. Kwa mfano, unabii ambao unazungumza, unabii ambao wa kuvamiwa kwa Yerusalemu utajirudia, ya kwamba wengi watatekwa. Hapa anawaambia wanafunzi habari ya mateso yale ambayo yalijitokeza Yerusalemu pale. Anawaambia ya kwamba kitu kitatokea, mtateswa, mtateswa. Wanafunzi waliteswa, waliteswa. Lakini unabii huu unaenda kujirudia katika nyakati zetu tulizo nazo. Wapo watumishi wa Mungu wengi watateswa. Wapo ambao watachukiwa kwenye makanisa yao kwa sababu ya kupinga huduma za kishetani ndani ya makanisa yao. Watachukiwa nao. Nasema kwa sababu wataikataa kuingiza mapokeo ndani ya makanisa yao, watachukiwa. Na ndio tunaona leo katika ulimwengu wa leo, ukisimamia kweli watu wanateswa. Wapo watu ambao wameyafanya makanisa kuwa ni sehemu ya biashara. Ukisimama katikati ya maaskofu wao ukakemea, wanakuuliza wewe ni nani? Wewe ni kama nani? Unasimamaje na kuzungumza maneno haya? Watakukemea. Na ndivyo tunavyoona leo, jinsi ambavyo nimezungumza habari ya TAG, watu wa TAG kwa Mtoka Mbali. Nikazungumza habari kama kweli Mtoka Mbali Bwana amekuita, lakini mbona kinachoonekana kwamba umeitwa na Bwana na yule Bwana ambaye umekutana naye mbona si Bwana? Maana kama ungelikuwa umeitwa na Bwana halisi aliyekukomboa, aliyekufia msalabani, asingeweza kukubali mke wako akawa na mawigi, asingekubali ndani ya kanisa la TAG akambatana na watu wanaovaa kikahaba. Maana neno la Mungu linakataa juu ya mavazi ya kikahaba. Maana neno la Mungu linakataa juu ya mapambo ya kikahaba, linakataa. Nikasema TAG inaanguka, inapoteza mwelekeo. Nikawaambia Hakikisheni Mtoka Mbali, kama kweli Bwana amekuchagua, ambaye mimi ninayemfahamu, utasimamia mafundisho yote, utakemea yote, utakemea ubaya, utakemea kila aina ya mambo na mapokeo yaliyoingia katika kanisa la TAG. Kanisa la TAG lilikuwa linabeba bendera, lakini bendera yake halisi sasa limeitelemsha na linapeperusha bendera ya kuwapeleka watu katika ibada za mashetani. Ndiyo maana katikati ya kanisa la TAG hili wapo watumishi wa Mungu ambao Bwana amewashikilia, ambao watasimama kinyume na matakwa ya TAG. TAG, ninarudia tena, yupo mzee ambaye amepiga kelele, yuko kinyume na mafundisho ya TAG. Yeye anasema matengenezo ya ndani na nje ya mwili. Nikasema hivyo, watu wakanipiga kelele, watu wakanipanikia, watu wakanitukana, wakanishambulia. Lakini kwambie, mimi sitajali, mimi ninazungumza, ninamaliza. Nisikilizeni, mzee Magembe tayari wameanza kumkabili. Uongozi wa TAG wanaanza kuona Magembe yuko kinyume, anachokihubiri kiko kinyume na kanisa la TAG. Wao wanataka waende na dunia, wanataka wawe na makanisa makubwa, wanataka wawe na kanisa ambalo limejaa, wanataka wasambaze makanisa. Wanajivunia kuwa na watu wengi, lakini hawawapeleki watu mbinguni. Wanajivunia TAG kupanda makanisa mengi kama Mtoka Mbali alivyosema. Niliwaambia Bwana hahitaji kuwepo na watu wengi ambao hawamkiri Yesu Kristo katika roho na mwili, bali Bwana anahitaji watu wachache. Anahitaji kondoo mmoja aliyekubali kujikana katika mwili na roho. Mzee Magembe amepambana kulitengeneza kanisa, anapiga kelele peke yake, anapiga kelele ndani ya TAG, anasema tumepotea, turejee matengenezo. Anamwambia Askofu Mtoka Mbali, uko wapi vijana? TAG mko wapi? Injili ya matengenezo haipo. Injili ni kuanzia kwa nje mpaka ndani. Anasema Askofu Magembe, miziki ya kidunia inapigwa pale, sukusi za kidunia zinapigwa TAG, singeli zinaingia TAG, hip hop zinaingia TAG, mambo yote ya kiulimwengu. Kanisa la TAG limezoa, na hii ni kutokana na uongozi wa TAG ambao umeshikiliwa kwenye ngazi za juu. Hakuna anayeona haya kwa sababu aliyeko juu yuko kwenye mfumo ule ule wa kiulimwengu. Yeye anaona huku ndio sahihi, lakini tazama, mzee Magembe, mchungaji huyu, amekubali kuonekana mjinga, na sasa kanisa la TAG limeamua kutaka kumwondoa katika mfumo wa Injili na linataka kumshambulia kwa saikolojia. Na ninataka nikwambie, pamoja kwamba mtamshambulia, nina uhakika kwamba Bwana atamtetea katika kweli ambayo anaisimamia, akikemea ndani ya TAG, akikemea vitu ambavyo ni mapokeo, akikemea misingi ambayo imeachwa, anarudisha msingi ulio imara wa TAG usiokabiliana na dunia, usiokabiliana na dunia. Anasema bora mbaki wachache. Mtumishi Magembe anasema bora tubaki wachache. Siku moja anazungumza, watu nawaita waje kwenye maombi, wanakuja wawili watatu. Hao ni mbwa tu, mbwa mwitu wako ndani ya kanisa. Anawaambia kanisa la TAG kila siku tengenezeni. Na leo kwa sababu mzee wa Magembe amepiga kelele sana, na anaona sasa, wanaona kanisa la TAG, huyu mtu anahubiri kinyume na sisi. Kupitia huyu mtu watu wanatuona sisi hatufai, kwa sababu kila mtu ambaye anasimama kuhubiri injili ya kweli anamtolea mfano wa Askofu Magembe, Mchungaji Magembe, Mzee Magembe, Mwinjilisti Magembe, mtumishi wa Mungu Magembe. Huyu mzee amehubiri kanisa la TAG akipingana na mafundisho yaliyowekwa kanisa la TAG. Kwa hiyo muda wameona kwamba kupitia Magembe huyu anasababisha mambo yetu yaharibiwe, anasababisha mambo yetu tusodolewe. Kwa hiyo uongozi wa TAG na askofu wake Mtoka Mbali Wameanza kutengeneza firigisu na vikao ambavyo havieleweki kwa lengo tu la kumuua kisaikolojia, kumuondoa katika huduma, kumuondoa katika kanisa la TAG, au kutengeneza mazingira ya skendo ama picture mbaya ama kumchafua, ili kusudi tu kuhakikisha kwamba anaondolewa tena akiwa hana chochote na sifa zake zinaondoka. Mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Ninasema kwa ujasiri, Askofu Mtoka Mbali, endapo kama mtamfanyia jambo hili, nazungumza Mtoka Mbali nikiwa kama mtumishi wa Mungu ambaye nimesimama, ninajua kwamba Askofu Mtoka Mbali, wewe ni mchungaji, ni askofu, ni mtumishi wa Bwana, lakini kama kuna watu wachache ambao umekubali kukubaliana na mafundisho haya yanasababisha askofu huyu mchungaji Magembe ambaye ametumikia muda mrefu kupitia injili yake, kuna watu wameweka vikao kwa ajili ya kumuondoa. Nataka nikwambie Askofu Mtoka Mbali, kama wewe umeitwa na Bwana, Askofu Mtoka Mbali, huyu mzee ni chaguo la Bwana, huyu mzee ni jicho la Mungu katika nchi ya Tanzania. Nataka nikwambie, kama utaruhusu anguko likatokea, kumvua nguo, kumshambulia na kumuona kana kwamba ni mtumishi wa shetani, kumbe ni mtumishi wa Mungu, kuna anguko kubwa sana katika uongozi wako, Askofu Magembe. Na kama usiposimamia nafasi hii ya kusimama kulikanya kanisa la TAG, Askofu Mtoka Mbali, kupitia huyu mchungaji Magembe, kuna anguko linatokea, kuna mabaraa, kuna machafuko yatatokea katika kanisa la TAG. Na kumbuka kwamba wewe ndio umepewa nafasi na unatambua kwamba mchungaji Magembe amesimama kwa namna ya kipekee, na mimi nipo kipaumbele, nitasema ukweli ya kwamba huyu mzee kinachofanya mumpelekeshe hivyo si kingine, ni injili anayoihubiri, ni misingi anayohubiri, ni ukweli anaosema ya kwamba hiki ni cheusi, hiki ni cheupe, hapindishi chochote. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nasimama kukwambieni ukweli ya kwamba mtumishi huyu Magembe ni jicho la Bwana, analitengeneza kanisa. Nyinyi bado mnataka watu wajae ambao wasiokuwa tayari kwenda mbinguni. Kuna kipigo cha Bwana siku ya mwisho kama hautakubali kusimama kulionya kanisa la TAG juu ya mienendo na matendo ya ulimwengu ya kidunia, mavazi, mambo ya mapambo ya kikahaba, njia mbalimbali. Nataka kusema na kanisa la TAG tena kupitia jambo ambalo linaendelea juu ya mashambulizi yanayoendelea kwa askofu, kwa mchungaji Magembe. Kuna pigo Bwana ataliachilia katika kanisa la TAG kama kutakuwa hakuna mabadiliko, kama kutakuwepo na misingi Bwana anayotaka kuirejesha. Alikuwepo amesimama huyu mzee katika kanisa la TAG, anarudisha matengenezo, lakini mnataka kumfanyia figisu. Kwa sababu gani? Hataki kuhubiri sawa na vile mnavyotaka, hataki kupapasa, hataki kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Anaisema injili ya mitume, anasema injili ya Yesu. Kwa hiyo ndio maana mnatafuta njia ya kumporomoa, njia ya kumchafua. Ninapaza na kusema, Askofu Mtoka Mbali, wewe unayo sauti. Kama unajua kwamba uongozi wako wewe ndio mwenye mamlaka katika kanisa la TAG, mtazame vizuri huyu mzee, na kama utaruhusu mzee huyu ashambuliwe na wewe uko hapo hautoi tamko, kuna hatari katika uongozi wa kanisa lako la TAG. Kuna hatari ya anguko, hatari ya hasira ya Bwana juu ya mpako wa mafuta Magembe. Ametumika kwa namna ya kipekee, kajitoa, kaenda kinyume na kanisa, kaenda kinyume na kanisa ambalo linapeleka watu kuzimu. Amesema lazima tutengeneze kanisa, tutengeneze. Amepiga kelele. Leo hii hapa mnamuona hafai, leo hii hapa mnataka kumuondoa, leo hii hapa mnataka kumgeuza, leo hii hapa mnamuona kwamba anahubiri kinyume na ninyi. Kuna firigisu hizo, hakuna kitu kingine. Vyote hivyo ambavyo mtoto wake Magembe amelalamika, anavyojaribu kusema sijui mnampelekea barua, sijui mnafanya nini, hakuna kitu kingine, ni kwa sababu ya misingi na misimamo ya Magembe, ni kwa sababu ya kutokukubali injili ambayo inaendelea katika kanisa la TAG, ni ya kutokukubali miziki ya kidunia ambayo mlioiimba siku zile, mlioimba siku zile kule kwenye kuazimisha siku 50. Magembe hakubaliani na hiyo injili, na ndiyo maana yule Magembe hamkumuweka pale, mkamweka sijui mzungu gani, mkaweka si mzungu gani, mngeweka yule mzee.
Injili yake ingeokoa watu wengi pale, lakini mkaweka watu ambao hawakuleta emotion yoyote, walihubiri sawasawa ile walihubiri vitu ambavyo vinakuwa vinawasisimua, yani kuwasisimua tu watu. Mimi nazungumza kama mtumishi wa Bwana. Bwana amemnyanyua Magembe na uzee wake huwa anaelekea kufa, anaelekea kumaliza, lakini angalieni sauti yake isije kabaki na wadai. Nyinyi viongozi wa TAG, makamo wa askofu, makamo mwenyekiti wa askofu, baraza la askofu wa TAG, angalieni vizuri, Bwana atawapiga. Bwana atawapiga. Ninarudia, Bwana atawapiga. Mmegusa mtumishi wa Bwana, yule ni mtumishi wa Bwana. Jinsi mnavyomdhoofisha, jinsi mnavyotaka kumfanyia, Bwana hatonyamaza. Bwana hatonyamaza. Japokuwa sisi hatujui huko nyinyi mnachokifanya, lakini mimi ninachofahamu ni kwa sababu ya injili anayoihubiri. Sasa nataka niseme ya kanisa la TAG, pamoja na yote, neno la Mungu linasema hivi kwamba tutachukiwa na watu wa kabila zote. Neno la Mungu linazungumza hivi, linasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14, maandiko matakatifu anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Askofu Magembe anakataa kufungiwa nira, kukubaliana na imani za kishetani zinazoingia katika kanisa la TAG. Anasema kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Anasema TAG na injili ya mapambo pana urafiki gani? TAG na mziki wa kishetani, singeri na mahip hop kuna urafiki gani? TAG na mavazi ya kikahaba waumini na washirika wanaovaa kuna uhusiano gani? Mafuta ya upako, vitambaa, chumvi, keki vina uhusiano gani na mtu aliyeokoka? Vina uhusiano gani na Kristo? Vina uhusiano gani na neno la Mungu? Havina uhusiano, ni nuru na giza. Magembe amesimama. Na ndio maana TAG mnataka kumuondosha na kumuharibu kwa njia hiyo, kumchafua, lakini Bwana hatonyamaza. Nina uhakika kuna jambo linaenda kutokea TAG. Kuna anguko TAG. Askofu Mtoka Mbali, kama utatoa tamko na kuweka sawa swala la Magembe, kuna anguko linatokea muda sio mrefu. Na wengine waga tunaongea kana kwamba sisi tunaonekana ni wapagani, kwamba ninyi ndio watu mliookoka, mnazungumza na Mungu. Lakini nataka niwaambie ukweli, anguko linakuja TAG kama msipoacha kufanya haya mambo mnayoendelea kukatazwa na Magembe. Nasema tena, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie na ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Askofu Magembe amegoma, na ndio maana kuna muda anataka kujitoa TAG, na ndio maana sasa anatamua kujitoa TAG. Sasa nyinyi kama mnataka mali, yani mnapo unataka kumshambulia mtu ambaye amehudumu kwa muda wa miaka karibu 20 kanisa la TAG amelitumikia. Sasa mnaona hapa anaelekea kuzeeka, sasa mnaanza kutafuta firigisu na namna moja ama nyingine kumuondolea kile ambacho kinamstahili na watoto wake. Hao watoto watabaki wapi? Wanabaki wapi? Wanatumika wapi? Wanaendeshwaje? Maana ndio baba yao amemtumikia Mungu wa miaka hiyo. Ataishije? Wataishi vipi wale watoto? Kwa sababu ndio mifumo ya kanisa la TAG mlioijenga. Kwa sababu ya injili ya kweli imeamua kumpeleka huko. Nuru na giza havitapatana. Na ni kweli kabisa, hakuna urafiki. Magembe hajakubali kufanya urafiki na injili ambazo zinaingia ndani ya TAG.
Toe wito kwa kanisa la TAG na uongozi wake. Mimi najua mtanichukia, mnanichukia, na wachungaji ambao mpo, mimi nasema hivi, mtumishi wa Bwana Askofu Magembe ni sauti ya Mungu, sauti ya watu duniani, sauti inayonena kweli ya Bwana. Msimguse mtumishi wa Bwana kwa chochote. Kanisa la TAG mtapigwa, uongozi wa kanisa la TAG mtapigwa. Kuna hatari na ukengeufu na anguko katika kanisa la TAG. Kuna hatari kwa huyu mzee, nawaambia, nawapa onyo, kuna hatari inaenda kutokea. Machozi na huzuni za huyu mzee, kuna hatari. Narudia, machozi na hatari za huyu mzee, zina machozi yanayolia kwake, kwa sababu mnachokifanya nyinyi uongozi na baraza na askofu umenyamaza, na huenda askofu unafanya hivi vitu, na tayari mmeshachukua pale, mmeshachukua Manemba, sijui huyu wa aliyekuwa Magomeni, mmempeleka kwenye kanisa ambalo alikuwa anachunga Magembe, mmehamisha askofu mtoka mbali. Mimi nimekuonya muda mrefu, na watu wanasema mimi ni mdogo na kuonya kwa kauli ambazo sizo zizo hazina utukufu, lakini nataka nikwambie askofu, usiguse huyu, ni masihi wa Bwana. Msizuie jinsi ambavyo injili anayoihubiri ni ya kwake. Kama mnataka kumuondoa katika kanisa hili, tafuteni hekima ya kipekee, arizie kutoka moyoni mwake. Lakini namna mnavyofanya hivi, mnamgusa Mungu. Hili ni onyo ambalo nazungumza. Bwana hatonyamaza. Mpeni haki yake huyu mzee. Amemtumikia Mungu kwa miaka mingi, amenyooka, amesimama toka nimjue Kristo. Nimemfuata mzee huyu. Ni wakina Kulola waliobaki, ni wakina Kulola waliobaki kwenye nchi. Mungu awape hekima ya kumalizana na huyu mzee. Msibaki mna kisasi cha Mungu kupitia huyu mzee. Kanisa la TAG, nawaambia, rejesheni upendo na kuimaya juu ya huyu mzee. Kuna hatari inakuja. Ambaye amenisikia amenisikia, mwenye kunichukia atanichukia. Lakini nimerudia na kurudia na kurudia, kanisa la TAG kuna anguko linakuja, na hili ni anguko la kumuondoa mzee huyu. Na huyu ndiye alikuwa amesimama akilijenga kanisa la TAG, akilipa matengenezo. Sasa na yeye mnamuondoa, sasa na yeye anaondoka. Nini kinaenda kutokea kanisa la TAG? Ni uharibifu mkubwa. Nani tena katika kanisa la TAG? Ni uharibifu mkubwa. Magembe ameondoka katika kanisa la TAG, kuna uharibifu mkubwa, watu wanaenda kuangamia sana, ni hatari sana. Sawa, mimi nimenawa, niwatakie neema na baraka ya Yesu Kristo. Amen.